Kufuatia uamuzi wa wiki iliyopita wa mahakama ya ICC kuhusu matumizi ya ushahidi uliokanwa kwenye kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na aliyekuwa mtangazaji wa redio Joshua Sang, kinachosubiriwa kwa sasa ni uamuzi kuhusu hoja ya hakuna kesi kujibu iliyowasilishwa kwenye mahakama hiyo hiyo. Lakini kulingana na mshirikishi wa mahakama ya ICC hapa nchini, Maria Kamara, hakuna muda kamili uliowekwa kisheria wa mahakama hiyo kutoa uamuzi wake kuhusu hoja kama hiyo.
There is the no case to answer decision that is pending. We cannot speculate the outcome of that decision, nor can we give a time frame when such a decision is expected.
Kamara hata hivyo anasema uamuzi kuhusu hoja hiyo hauhusiani kwa vyovyote na uamuzi uliotolewa Ijumaa iliyopita kuhusu matumizi ya ushahidi uliokanwa.
There is a pending decision on the no case to answer, which is not linked to the decision of last Friday. And I emphasize there is an ongoing trial. The matter has not come to a closure.
Na kuhusu agizo la kukamatwa kwa aliyekuwa mwanahabari Walter Baraza na Wakenya wengine wawili wanaodaiwa kutatiza ushahidi, Kamara anasema bado wanachukuliwa kama watoro.
Walter Baraza is still at large. His request to have the summons to the arrest warrants reversed to be replaced with a summons to appear was rejected.
Samson Kitavi, Darubini.